Naam, mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Mambo yanazidi kuchachama katika uwanja wa vita vya Ukraine na Urusi, huku nchi hizo zikikabiliana kwa mashambulizi ya ndege zisizo na rubani Jumatatu asubuhi hii. Milipuko ilisikika mjini Kiev na miji mingine kote Ukraine asubuhi ya Agosti 26, wakati Urusi ilipofanya shambulizi kubwa la kombora na ndege zisizo na rubani na kuua takriban watu 4. Ving'ora vya mashambulizi ya anga vilisikika kote nchini Ukraine kabla ya saa 12 asubuhi na tahadhari ilikuwa bado ipo wakati wa kuchapishwa kwa taarifa hiyo. Waandishi wa habari wa Kiev Independent walisikia milipuko katika jiji hilo muda mfupi kabla ya saa 2:30 asubuhi na mingine kadhaa dakika chache baadaye. Zaidi yalisikika baada ya saa 3 kamili, muda mfupi baada ya jeshi la wanaanga la Ukraine kusema MiG 31 ya Urusi iliyotumiwa kurusha makombora ya ballistics ya Kinzhal yalikuwa angani. Kwa upande wake, Ukraine kupitia Serhiy Popko, mkuu wa utawala wa kijeshi huko Kiev, alisema kwenye jukwaa la Telegram kwamba hadi ndege zisizo na rubani 10 ziliharibiwa zilipokaribia mji katika eneo karibu na Kiev. Utawala wa kijeshi katika eneo la mji mkuu ulieleza kuwa mifumo ya ulinzi wa anga wa Ukraine katika eneo hilo ilishiriki katika kuzima shambulio hilo baada ya kugundua mienendo ya ndege zisizo na rubani za adui. Walioshuhudia walioripoti kusikia milipuko karibu na Kiev siku ya Jumatatu, wakati mifumo ya ulinzi ya anga ya Ukraine ilionekana kuzima shambulio la angani, kwa mujibu wa Reuters. Kwa upande wake, Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilisema Jumatatu kwamba mifumo ya ulinzi wa anga ya Urusi iliharibu ndege 20 zisizo na rubani zilizorushwa na Ukraine dhidi ya nchi hiyo usiku kucha. Ndege 9 zisizo na rubani ziliharibiwa katika eneo la Saratov, 3 katika eneo la Kursk na 2 katika maeneo ya Belgorod, Bryansk na Tula, wizara hiyo ilisema kwenye mtandao wake wa Telegram. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.